Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina alamin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, wa ba'du. Watukufu Islam, ndugu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye somo letu hili la ndoa kupitia mkarara wetu Nuru Shababi fi Nikahi. Hivi sasa tunaanza darasa letu na tukiwa bado tuko kwenye mlango wa zawajul misyari, na kama tulivyosema kwenye darasa namba 1 kwenye mlango huu kwamba zawajul misyari maana yake ni yule mwanamume kufunga ndoa na mwanamke, ndoa iliyokuwa ni ya kisheria ambayo imekamilisha nguzo sharti, lakini tu yule mwanamke atakuwa amesamehe, yani amejishusha, amesamehe zile haki zake za kimsingi kama makazi. Hayatakuwa ni kwa upande wa mume, atakuwa anayo mwenyewe, au huduma kama chakula na mavazi yatakuwa ni juu yake mwenyewe. Kadhalika na suali la zamu ni kwa makubaliano tu mume atakapowahi, hata kama miezi miwili kwa siku moja, kwa sababu haki za kimsingi kwa mwanamke kwa upande wa mumewe ni makazi, huduma na zamu. Na tukaona kwamba kuna sababu kadha wa kadha ambazo hupelekea au zimepelekea kudhihiri kwa ndoa hii, na tukaona miongoni mwa sababu hizo ni kuzidi kwa umri mkubwa kwa wale wanawake kuwa bado hawajaolewa, na pia tukaona hilo linaweza likawa ni kwa sababu ya mahari ghali na lazima za ndoa zikawa ziko ghali, au yawezekana ikawa ni kwa sababu ya wingi wa talaka, kwamba wanaume wanaacha sana au wanawake wanapenda kuachwa. Kwa hali kama hiyo, tukaona kwamba mwanamke anaweza kuridhika kuwa yeye ni mke wa pili au hata watatu, na kwa vyovyote vile yuko tayari kusamehe baadhi ya haki zake za kimsingi kwa upande wa mumewe. Na tukaona pia miongoni mwa sababu za ndoa zinazopelekea ndoa hii ya misyar ni kuhitaji baadhi ya wanawake kubakia kwenye ndoa, ni kuhitaji baadhi ya wanawake kubakia kwenye ndoa wakiwa ndani ya majumba ya ahali zao. Na hilo tukaliona ni kwa sababu tu yule mwanamke pengine ni pekee, kama ndiye mtegemewa kwenye nyumba yao, baba yake na mama yake ni watu wazima, au yupo na mama yake tu. Kwa hiyo anaona vigumu kuolewa kwengine, na akamuacha mama yake pale kwenye nyumba iliyokuwa ni nyumba hasa hata kuliko nyumba ile ya mume. Au kwa sababu ya yule mwanamke kuwa ana matatizo, wale wazazi wake wenyewe hawapendi mtoto yule aolewe mbali, bora apate mume akae mule mule, wao baba na mama au mama atakuwa anamsaidia mwanamke yule kwa yale asiyoyaweza kwa upande wa huduma. Au tukaona pengine mwanamke ni mjane, lakini anaikubali ndoa hii ya misyar pamoja na madhaifu na au mapungufu yaliyokuwepo, kisa na sababu ana watoto.
Watoto wanayo nyumba yao na yeye akiwa ni mrithi kwenye nyumba ile. Sasa kuwepo mbali na watoto wake na pengine wanasoma shule mbalimbali, watakuwa hawana mchungaji. Kwa hiyo ana khiari abakie pale, na kama yupo mume amuoe kwa makubaliano hayo, hata kama yeye pengine yuko Uingereza na mume yuko Maka au Madina, au mume yuko Tanzania yeye yuko Kenya, anakubali kwa hilo, kwa kushusha baadhi ya haki zake, ala mradi yasitirike, maisha yaende mbele. Sasa kabla ya kuona hukumu ya ndoa hii, kwanza tunaendelea na sababu ya tatu kwenye darasa namba 2 kwenye ndoa hii inayoitwa zawaju almisyar, ima nikahu almisyar. Umefahamiana eh? Na tunaona sababu ya tatu inayopelekea kudhihiri kwa ndoa kama hizi ambazo ni nyingi sasa duniani, raghabatu baadhi rijali, ni kupendelea baadhi ya wanaume, minal mutazawijina, wale wenye kuoa, fi ifafi baadhi nisai, kuwakinga na ya haramu baadhi ya wanawake, lihajatihinna lidhalika, kwa kuhitajia kwao juu ya hilo, kwamba huenda mwanamume akamuoa yule mwanamke baada ya kujitangaza, kwa sababu anajitangaza, tumefahamiana eh? Akaona huyu mwanamume akaona ni mstiri mwanamke huyu, tumefahamiana eh? Lihajatihinna lidhalika, kwa haja zao wale wanawake juu ya hiyo kuolewa kwa ndoa kama hiyo ya misyar, au lihajatihi, au kwa haja yake yule mume, duna an yuathira dhalika ala baitihi alawali wa auladihi, pasina kuleta athari juu ya ndoa hiyo kwenye nyumba yake ya mwanzo na watoto wake, kwamba ataondoka tu siku mbili tatu kama msafiri, mke yuko Dar es Salaam, yuko Kenya, anakwenda huko siku mbili tatu pasina kupata athari nyumba yake ya kwanza na hata watoto wake. Kwa sababu yawezekana ikawepo kwenye pande mbili, kwa wanaume hasa wakaona kwamba huyu mwanamke ni mcha Mungu kwa alivyojieleza, licha ya kuwa na kazi yake na nyumba yake, kwa sababu yote huwa wanajieleza. Sasa mwanamume anaweza kupenda kwa kumhifadhi mtoto huyu, kwa sababu anaweza kujieleza, mimi ni mutallaka, mimi ni mutawaffa ambaye nimefiliwa na mume. Tumefahamiana eh? Sasa mwanamume anaweza kupenda kumuoa mwanamke yule kwa ajili ya kumkinga na ya haramu, kwa haja yake mwenyewe yule mwanamke au haja yake mwanamume, pasina kuleta athari juu ya ndoa hiyo kwa upande wa nyumba yake ya kwanza au watoto wake. Tumefahamiana eh? Tuko kwenye sababu zinazopelekea kudhihiri hasa ulimwengu wa leo ndoa hii inayoitwa almisyar. Sababu ya nne inayopelekea kudhihiri kwa ndoa hii, raghabatu zauji, ni kupenda yule mume ahyana, mara nyingine, yani mara nyingi ama mara nyingine, fi adami idhihari zawajihi thani, kukosekana kudhihirisha ndoa yake ya pili, amama zaujatihi alula, mbele ya mke wake wa kwanza. Wako wanaume ogaoga wasiojiamini, sababu wanawake wengine wako vibaya. Raghbatu zauji ni kupenda yule mume ahyana, mara nyingine, fi adami idhihari zawajihi, kukosekana kuidhihirisha ndoa yake athani ya pili, amama zaujatihi alula, mbele ya mke wake wa kwanza. Mefahamiana? Walipoingizwa ndani baadhi ya mashehe hapa Zanzibar, walipoingizwa gerezani, wengine hawakujulikana kuwa wanawake wanne au watatu mpaka baada ya wao kuwekwa ndani. Wale wanawake kuitwa, we ni mke wa nani, mimi ni mke wa nani? Mmoja wakajitokeza wake wanne, wao wanajijua wawili, kumbe ule mbwana alikuwa na wangapi? Wanne na watoto wako.
mchana mchana tu. Lakini hiyo sio misiari, kuonesha ile hofu ya wanaume hawajiamini wengine, wanaume wengine hawajiamini. Sasa raghbatu zauji ahyana, kupenda mume mara nyingine, fi adami idhhari zaujatihi, kukosekana kudhihirisha idhhari zawajihi, kudhihirisha ndoa yake ya thani, ile ya pili, amama zaujatihi alula, mbele ya mke wake wa kwanza, likhashyatihi, kwa hofu yake, mimma yataratabu ala dhalika, katika yale ambayo yatafuatana na ndoa kama hiyo, akisikia kaoa dhahiri hivi, min fasadi lishrati bainahuma, kuharibika maisha mazuri ya ndoa kati ya wawili hao. Wengine kwa sababu anavyomjua mkewe, upenzi wake kwa mumewe, au roho yake mbaya kwake, maana yote yamo, anakupenda sana au roho mbaya tu, tumefahamiana, na wewe unataka kuoa. Sasa mimma yataratabu, katika yale yatakayofuatana, ala dhalika, juu ya ndoa hiyo ya misiari au ndoa ya pili, min fasadi lishrati bainahuma, kutokana na kuharibika maisha mazuri ya ndoa kati ya wawili hao, kati ya mke wake wa kwanza na yeye mwenyewe mume. Kwa hiyo huenda ikawa mwanamume huyu akawa anatoka na safari, namfuata rafiki, kumbe ana mke Kenya. Ifahamiane, tablighi tablighi, kumbe hakuna chochote. Wako watu kama hao. Tablighi tuna kikao, ifahamiana, tuna kikao Dar es Salaam, kumbe anakwenda Zam. Haya, tano, sababu ya tano inayopelekea kudhihiri kwa ndoa inaitwa misiara, kathratu safari rajuli, ni wingi wa safari ya mume, ila baladi muayyanin, kuenda kwenye mji maalumu, mfanyabiashara mathalani, wa mukthihi fihi, na kukaa kwake kwenye mji ule, limuddatin tawila, kwa muda mrefu. Wa mukthihi, na kukaa kwake yule mume, fihi, ndani ya mji ule, limuddatin tawila, kwa muda mrefu. Wala shaka, wala hapana shaka, anna baqaahu fihi, hakika kubakia kwake yeye ndani ya mji ule, maa zaujatihi, pamoja na mke wake, maa zaujatin, pamoja na mke yule wa misiari, ahfadhu li nafsihi, kutahifadhi zaidi nafsi yake, min adamihi, kuliko kukosekana kuwa na nani, na mke. Kwa hiyo kwenye darasa hili namba 2 kuhusiana na zawaji wa misiari tutaishia hapo, na namba 5, sababu namba 5 ni kathratu safari rajuli, ni wingi wa safari ya mwanamme, kwamba ni msafiri safiri, mtu wa biashara na kwenda Tanga Tanga huko, akampata mwanamke anasema mimi nataka kuolewa lakini siwezi kuondoka kwa sababu hii hii hii, mimi sina uwezo hivi, mimi japo hukuleta chochote nyumbani nayo, tumefahamiana, ninajiweza, usitafute nguo, usitafute chochote, mimi ninachohitaji stara tu, na uwe mcha Mungu, nijikinge na haramu basi. Tumefahamiana, sio kwamba ndoa hizi ziko nchi za Kiarabu tu, ziko mote ndoa hizi inayoitwa misiari, kwamba mwanamke anasamehe huduma zake zote, yeye apate stara ya mume tu. Tumefahamiana? Kwa hiyo kathratu safari rajuli ni wingi wa kusafiri yule mwanamme, yani ni msafiri sana, ila baladi muayyanin, kwenda kwenye mji maalumu, kwamba biashara zake anachukulia Tanga, biashara zake anachukulia China, ndo kawaida yake. Biashara zake anachukulia Dubai, akampata nani huko mume. Fahamiana? Siku moja tulikwenda ijtimai Mombasa, na mwenzetu mmoja akaonekana na mwanamke mwari. Yule mwanamke mwari akenda akasema kwao, na kule Mombasa wanawake hawaolewi haraka haraka, kwa sababu kwanza mahari ni ghali. Kidogo yule mwanamume akaja akaitwa, Akakirimiwa vizuri kule kwamba tayari mtoto wao keshampenda na anasema kwamba mimi namtaka yule, lakini maskini yule mwanamume sio muuaji. Akafanyiwa takrima nzuri, kwa sababu Mombasa si sehemu yote utaona kama ni aibu, lakini wanawake wanachelewa kuolewa sana, kiasi ambacho ukiingia dukani unaweza ukakonyezwa. Ilikuwa inatokezea hivyo. Tembeeni mtaona huu ulimwengu ni mkubwa. Tumefahamiana. Baadhi ya maduka unaingia, mwanamke ni mcha Mungu, kavaa vizuri, lakini hajaolewa wala hajui anaweza kumpata mume kwa wapi. Kwa hiyo akimwona mwanamume mgeni anajenga tamaa. Sasa mwanamke kama huyu, pengine wewe upo pale, naweza kwenda kusema kwao na ukaambiwa wewe ukae pale tu, na huyo mwenzetu alipata bahati hiyo, kwa sababu yule mwanamke baba yake yuko serikalini, ana uwezo mkubwa, hana watoto wengi, kuna watoto wawili. Tena akaambiwa ukikubali kula yako bure, we umuoe mtoto wetu na kazi tutakupa. Lakini ule mwanamume juha anafikiria kwao itakuwaje, ndo hapa na Mombasa Sheikh Abdurrahmani ni mbali. Ambia mpumbavu. Tena akawa anakirimiwa kuku wanaletwa na pilau, kishapatikana mwana tena maskini hana mke. Hana mke. Sijui kukaa Mombasa itakuwaje? Kwani wewe babako humuhudumii? Tena ishakwenda mipango kwamba wewe utakuwepo hapa, utakabidhiwa kama haja yako gari, utapewa gari. Kama fani yako uchukue abiria nini, kama fani yako kuuza duka. Tukamuona mpumbavu kweli mwanamume yule, na kweli ni mpumbavu. Sasa mpaka leo hajaoa, hata hajulikani aliko, yuko nchi gani. Sasa mambo haya ulimwengu wa leo yako tele, lakini ukija ukielekea baadhi ya kama huko Mombasa, shati uvae miwani. Tumefahamiana eh? Hali ni ngumu, hali ni ngumu kwa sababu wanaume wanakuwa ni wazito wa kuoa kwa au ni maisha ni magumu. Kwa hiyo wale wanawake wako tena wacha Mungu wasio kuwazinifu. Sasa inaweza likatokea hilo, kwa hiyo tutaona hukumu yake ni nini. Tumefahamiana eh? Sasa hapo tunaona kwamba sababu ya tano inayopelekea kudhihiri kwa ndoa misiari, kathratu safari rajuli, ni wingi wa safari ya mwanamume, yani anasafiri sana, ila baladi muayyani, kwenda mji maalumu, pengine kule ataonekana na wanawake. Wa mukthihi, na kukaa kwake, fihi, ndani ya mji ule, limudatin tawila, kwa muda mrefu, ndo kazini kwake kwenda kuchukua biashara. Kwa hiyo anaweza kupata mtu akasema, mimi ndo naishi nchi ya mbali, lakini mimi ninakutaka, kwa hiyo wewe, mimi nyumba nayo. Na huwa anajieleza, mimi ni pengine ni daktari, nafanya kazi wapi, na elimu kiasi gani, kwetu tuko hivi. Tumefahamiana
Walii naweza akalishauri jambo hili, walii naweza akashauri jambo hili naye.
eh? Ndiyo, mara nyingine wali yuko tayari sasa mtoto wake apate mke huko nchi nyingine kama Yemen, mke sio rahisi kumpata. Tumefahamiana eh? Na huyo mume sio rahisi kutokezea, kwamba mwanamke anajieleza na miaka 30, 35, tumefahamiana, ni bikira, nahitaji mume mcha Mungu, niko hivi, nimehifadhi Qur'ani yote. Sema sisi tunazo nyumba nyingi pa kukaa papo na kazi yangu, wewe utoke tu, ila baada ya miezi mitatu siku zako 10 au mtakazo kubaliana. Yeye haja yake ni stara. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wala shaka, hapana shaka, anna bakaahu, hakika kubakia kwake yule mwanamme, fihi, kwenye mji ule, ma zaujatin, pamoja na mke, ahafadhu linafsihi min adamihi, kuna hifadhi, kutahifadhi zaidi nafsi yake kuliko kukosekana kuwa na mke. Kuna nikahul muta, tutakuja iona hiyo ni haramu, na pana tofauti kubwa na hii. Tumefahamiana eh? Nikahul muta inafanana na zina. Umekwenda hapo Dar es Salaam siku tatu, Unaoa, ukiondoka imekwisha hiyo, ndo talaka yake. Ukiondoka ndo kisha kuwa mjane. Sasa huyu mwanamke atakuwa na watoto wa nchi ngapi? Wanaume wangapi? Kwa hiyo pana tofauti kati ya nikahu almisyari na nikahu almuta, ambao nikahu almuta ni haramu moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye darasa letu tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.